Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Bungoma wamezuru Bodi ya Nafaka na Mazao NCPB mjini Webuye na kukagua mbolea iliyosambazwa kwa wakulima eneo hilo. Aidha, wametoa onyo kwa walaghai wanaosambaza mbolea bandia, huku wakitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya kampuni moja inayodaiwa kusambaza mbolea hiyo ghushi kwa wakulima. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wakizungumza wakiwa kwenye Bodi ya Kuhifadhi Nafaka nchini NCPB mjini Webuye, baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Bungoma wakiongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama wamesema kwa sasa bodi ya nafaka eneo hilo ina mbolea halali na hivyo kutoa onyo kwa kampuni moja inayodaiwa kusambaza mbolea bandia kwa wananchi. Matamshi ya mbunge huyo yaliungwa mkono na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi.
I want to confirm here and now that so far the supply of fertilizer that we have in our stores is safe and credible.
We want to call upon KEBS, DCI to ensure that Kel Chemicals, the company that is supplying that fertilizer fake, that Muhindi is arrested, is prosecuted, and the law takes its own course.
Viongozi hao wameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha mbolea hiyo ambayo ni mpango mzima wa serikali inawafikia wakulima wote mashinani. Aidha, wameisifia serikali kuu kwa kuweka mikakati ya kuimarisha uzalishaji zaidi wa chakula nchini.
But then we are late. This fertilizer should have come by January or February, so that this time is just time for farmers to plant. We expect that we should not have any further delay.
Urge the county government, who's the target of agriculture is under them, that the governor of Bungoma, His Excellency Kenneth Lusaka, kindly move with speed To make sure that you open more outlets within the regions and actually Bungoma, in all Bungoma constituencies.
Correct.
Mbunge wa Tongaren John Chikati amezitaka kampuni zote za kusaga miwa kwenye kaunti ya Bungoma kununua miwa kutoka katika kaunti hiyo kwa manufaa ya wakazi. Aidha, ameitaka serikali kuu kuacha kuagiza sukari kutoka mataifa ya kigeni ili kuwapa nafasi wakulima wa zao hilo kuuza bidhaa hiyo muhimu kwa bei inayoridhisha.
Watu wetu wa West Kenya, please harvest this cane before you go elsewhere. Because here is where these are the farmers that are with you. They give you support. Akija permit, try and tell your people not to sell them the permits. We ask the government of Kenya, especially AFA, before you give order for importation of sugar, please liaise with the community.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.
Serikali ya kaunti.